Kilimo kimeshaathirika kweli kweli, na kama kuna shughuli ambayo ina hasara kubwa, to be frank, ni kilimo. Wote hapa ni kweli, ndugu zangu hapa mnaolima lima, na mimi nalima lima. Ukilima, ukiamua kulima ni sana kujilipua. Ni biashara yenye riski kubwa kuliko biashara yote. Yaani bora dalali ana uhakika wa mapato yake kwa mwaka kuliko mkulima. Nifurahi Mheshimiwa Rais juzi ametoa statement ambayo kusema kweli inawaseti free wakulima. Ameitafsiri kivitendo jasho na tabu ya mkulima, akasema ya tumuache awe huru kuuza mazao yake. Kwa nini tutaki kumpangia? Mimi jambo hili limenifurahisha, sijui nyinyi wenzangu. Mtu afanye shughuli yake ya kilimo chenye riski ya karibu 70%, anapata almost yield of 30% of what he expected. Halafu akipata unakuta DC anasema marufuku kuuza kwa sababu mwaka huu kutakuwa kuna njaa. Atakayekuwa na njaa si afe. Wewe nani amekwambia uwe na njaa? Yaani mimi nikuponyeshe wewe kwa maumivu niliyoyapata mimi na kubeba riski yote niliyobeba. Mimi nimelima, nimevuna, nimepata gunia zangu 100, nataka kuuza, ninaambia nisiuze kwa sababu mwaka huu kuna njaa. Kweli? Kwa haina maana. Wewe mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Nimpongeze sana. Kwa sababu huyu mkulima huyu hata useme vipi, umwambie afanye kilimo kitakachozingatia mabadiliko ya tabia nchi, you are adding cost kwake. Sasa kama hapati, unategemea ataendelea kulima? Wote huko vijijini sasa hivi unakuta wajanja wengi wenye mitaji mikubwa hawashiriki kwenda shambani kulima, ila wanataka kununua kutoka kwa watu wadogo wadogo, aweke stock ili auze kwa bei nzuri. Leo tunataka kilimo leo hii, nenda hapo sokoni ukakute pale mwenye hali nzuri kati ya mkulima anayeleta mazao kutoka shambani na dalali anayepokea na kuwauzia walaji. Mwenye hali nzuri anayeendesha gari ni dalali, sio mkulima. Na mkulima akifika pale sokoni ni kunyanyasika toka siku anaingia mpaka anaondoka, mpaka aselende aseme mimi sitakuja kuuza tena hapa. Wanamwambia sasa turuhusu tuje tuchukue sisi. Kwa hiyo walanguzi na madalali ndio wanaonufaika. Ukiwakuta pale sokoni pale Tandale, pale ni seko ya kudhulumiana. Kama mna ndugu zenu hapo, habari huwa mnapata, ni kudhulumiana juu ya kudhulumiana. Mkulima hapati kitu chochote.
Ni kuona baadhi ya miongozo, sera, sheria na kanuni tulizokuwa nazo nchi na kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla, namna gani zinahamasisha wadau mbalimbali kushiriki katika kupunguza athari na kushiriki katika pia kunufaika na fursa ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini jambo la pili ambalo tutaliangalia mahali hapa ni kuangalia, je, kwa kiwango gani kwa ujumla wetu, serikali, bunge letu, sekta binafsi, wafadhili, wakulima, wavuvi na wafugaji, tumejipanga kiasi gani ili mabadiliko haya ya tabia nchi yasitukute hatujajiandaa, ama kwa kunufaika kutokana nayo au pengine kwa kuzuia madhara ambayo yanaweza kutokana nayo. Na sehemu ya tatu ambayo ninataka kuiongelea ni vitu gani tufanye hasa kama nchi na kama wadau kuhakikisha kwamba hizi athari haziwi ni kubwa, lakini wakati huo pia uelewa huu unakuwa ni mkubwa zaidi. Na mojawapo ya pendekezo ambalo tunakuja nalo na tunaleta kwako kama mheshimiwa, kwamba tunaona pengine kupitia ofisi yako naweza pengine kushauri serikali kwa ujumla wake kwamba walau mara moja kwa mwaka tuwe na tukio la kuwatambua au makampuni au halmashauri au wizara ambao ni champions wa kuhamasisha uelewa na uwekezaji kwenye masuala yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tunadhani tukio hilo kama likifanyika kila mwaka litaleta uelewa wa kutosha, lakini pia inawezekana pia wadau mbalimbali wakatenga rasilimali kuhakikisha kwamba mwaka haupiti wanawekeza kwenye haya mambo na wanashiriki kwenye haya matukio, na ikiwezekana hata wanashindana. Unaweza kufikiria mtu kama anapewa cheti cha kuwa recognized ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, na imani kinaweza kukaleta pia ushindani miongoni mwetu. Kwa mara.